Tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya stori inayokwenda kwa jina la Aliniambia ni baba yake mzazi, ila ndo huyo akaja kuwa mume wake. Tunaanza pale tulipoishia. Haiwezekani, ina maana aolewe na baba yake mzazi? Ghafla simu yangu ikaanza kuita, mpigaji alikuwa ni Sofia. Nikapokea na Sofia akaanza kwa kuniuliza swali. Vipi, umeiona hiyo picha? Nimeiona, ila hii sio kweli kwa sababu huyu anayeonekana anamuoa Jacqueline ni baba yake mzazi. Baba yake mzazi? Aliuliza Sofia kwa mshangao mkubwa sana. Ndiyo, ni baba yake mzazi, ndio alivyoniambia. Idrisa, unamwamini alichokwambia? Ndiyo Sofia, namwamini sana mpenzi wangu. Hebu mpige simu muulize wapi alipo sasa hivi. Simu yake tangu asubuhi haipatikani. Na mlikuwa na labda ugomvi siku kadhaa nyuma? Hapana, hatukuwa na ugomvi. Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni usiku wa jana. Tuliongea vizuri tu. Sasa kwa nini leo hapatikani? Sijajua shida nini na tangu asubuhi simpati kwenye simu. Hebu kuwa makini kaka na huyu mwanamke. Sawa dada. Sofia akakata simu, mimi nikarudia kuangalia tena ile picha. Moyo wangu ulikuwa unataka kuamini na pia hautaki kuamini kuhusu kile ninachokiona. Nikaona sio shida, nikaona sio shida sana. Hilo kanisa nililoambiwa lipo karibu sana na nyumbani kwetu. Hivyo nilitoka nikakodi boda mpaka kanisani hapo. Nilishangaa sana baada ya kufika na kukuta maharusi ndio wanatoka kanisani wakiwa mbele, huku wageni waalikwa wakiwa nyuma wanapiga vigelegele kwa kuashiria jambo limeenda vizuri. Macho kwa macho namuona Jacqueline wangu ndani ya shela na yule aliyeniambia kuwa ni babake yupo ndani ya suti, wameshikana mikono wote wawili wakiwa na pete za ndoa vidoleni mwao. O Mungu wangu, nguvu ziliniishia, nikabaki kumuita Jacqueline kwa sauti. Jacqueline! Jacqueline aliishia kuniangalia tu na yule baba alimshika vizuri Jacqueline mkono na kuingia naye kwenye gari. Na baada ya kuingia kwenye gari nikaenda kwenye ile gari na kuanza kupiga piga vioo vya ile gari. Watu wengine wakawa wanapanda kwenye gari nyingine na baada ya hapo gari zikaanza kuondoka moja moja baada ya nyingine. Nilianza kukimbiza gari aliyopanda Jacqueline na yule baba yake mzazi, lakini nilishindwa, nikaja kushikwa na watu ambao walikuwa ni vijana tu wenzangu na kuniambia siwezi kuikimbiza gari, kama kuna changu ambacho wameondoka nacho basi ni kodi boda ili niweze kukichukua. Nikapata akili kweli, ni kodi boda ili niende kukimbiza ile gari lililoondoka na Jacqueline wangu. Lakini kabla sijaita boda ije kunichukua, Sofia alikuwa kafika maeneo yale na kuniambia twende nyumbani. Niligoma na kusema siwezi kurudi nyumbani bila Jacqueline wangu. Sofia alizidi kuniambia tuondoke nyumbani, ila mimi nilikataa na kusema siwezi kwenda nyumbani bila Jacqueline. Sasa nikiwa naendelea kubishana na Sofia, ghafla niliwaona kaka zangu wawili pamoja na dada yangu na mama yangu wakiwa wamefika pale na kuniona nikiwa nabishana na Sofia. Ikabidi wamuulize Sofia nini kilichonikuta, maana wameitwa nyumbani na mtu mmoja akiwaambia mimi nimechanganyikiwa huko barabarani, nakimbiza magari kama mwehu. Nahisi kuna mtu aliyekuwa ananifahamu aliniona jinsi ninavyokimbiza gari aliyopanda Jacqueline, na ndio huyo aliyeenda kutoa taarifa nyumbani. Wakina kaka walinipakia kwenye pikipiki na safari ikaanza kuelekea nyumbani, huku dada yangu na mama yangu pamoja na Sofia wakija mdogo mdogo, huku Sofia akiwahadithia mama yangu na dada yangu kilichonitokea. Tulifika nyumbani na kaka zangu na wakaenda kuniweka chumbani kwangu na kuanza kunihoji nimepatwa na kitu gani. Nilishindwa kuongea, nikabaki nalia tu. Mara mama na dada pamoja na Sofia walifika nyumbani na hapo mama ndio akawaelezea kaka zangu kilichonikuta mpaka mimi kuwa katika hali ile. Kaka zangu alinibeza na kuniambia, dogo, mapenzi yanakupelekesha. Huyo mwanamke hakuwa mwaminifu kwako, na huyo aliyemuoa sio baba yake mzazi bali ni mwanaume wake, kwa sababu sio rahisi baba mzazi kumuoa binti yake. Wiki moja ikapita. Ilipita wiki moja, ilikuwa ni majonzi tu kwangu. Nahisi nilipungua mwili kwa kweli, maana sikuwa na nguvu kabisa katika mwili wangu. Muda mwingi nilikuwa nipo chumbani kwangu, jambo ambalo mama alikuwa halipendi sana kwa sababu alikuwa na wasiwasi naweza nikachukua maamuzi magumu ya kujiua. Siku moja nilipigiwa simu na namba ngeni. Hapo siku zilikuwa zishapita sana tu. Nilipokea ile simu na kushangaa sana baada ya kusikia sauti ya Jacqueline. Jacqueline hakuwa na maneno mengi, aliongea maneno machache kuwa yupo karibu na nyumbani kwetu, anaomba niende na maongezi na mimi. Nilikurupuka na kwenda aliponiambia yupo, na kweli nilimkuta akiwa akapendeza mwenyewe kweli kweli, lakini alikuwa anaonekana ana huzuni sana machoni mwake, na pia alikuwa na haraka kweli kweli, kama kuna sehemu alikuwa anawahi. Nilifika na bila kupoteza muda Jacqueline aliniambia alichoniitia. Kwanza aliniomba msamaha kwa kutokuniambia ukweli tangu mwanzo wa mapenzi yetu, na leo yupo kwa ajili ya kuniambia ukweli wa kila kitu kuhusu yeye. Idrisa, mimi wazazi wangu hawakunilea, nililelewa na shangazi yangu. Baba baada ya kumzalisha mama alikuwa hamhudumii kwa chochote kile.
Hivyo mama akaamua kwenda kumtelekezea baba mtoto wake. Kipindi hicho nilikuwa na miezi 6 tu, nilipelekwa kwa baba na mama yangu kuondoka zake anapopajua yeye. Baba alishindwa kunilea kwa sababu alikuwa bado hajaoa, hana mke, hivyo akaamua kunipeleka kwa dada yake ambaye ni shangazi yangu mimi. Shangazi ndo aliyenilea mimi tangu nikiwa mdogo. Nilipofika darasa la 6 baba yangu alifariki dunia na nikaendelea kubaki na shangazi yangu. Lakini kipindi hichi maisha yetu yalizidi kuwa magumu sana kwa sababu tulikuwa tunamtegemea baba kwa kiasi kikubwa sana, na baba alikuwa ndio ameshafariki, kwa hiyo tuliishi kiziki sana. Lakini nilifanikiwa kumaliza masomo yangu ya darasa la 7 na kufaulu kwenda sekondari. Shangazi alijitahidi nikapata vitu vya shule japo sio vyote, na nikaendelea na masomo. Nilipofika form 3 ndio nikakutana na Mr. James ambaye ndio nilikwambia ni baba yangu mzazi. Mr. James alinipenda japo alikuwa ni mtu mzima sana kwangu. Alinitongoza nilikataa, ila hakuishia hapo. Alifanya uchunguzi mpaka akapajua nyumbani kwetu na akaenda kuzungumza na shangazi yangu kuwa akanipenda mimi na anahitaji kunioa na yupo tayari kunisubiri mpaka nimalize masomo yangu ndio atanioa. Shangazi alikubali na kunilazimisha mimi niweze kukubali. Nilikubali kishingo upande, nilikubali kwa shinikizo la shangazi. Na hapo mimi nilianza mahusiano, kusomeshwa na Mr. James. Nilisoma kwa raha sana kwani Mr. James alikuwa ananipatia kila kitu. Hata nyumbani dhiki ziliisha kwa sababu Mr. James alikuwa anatuzingatia mpaka nyumbani. Sikuwa nampenda Mr. James, ila kutokana na maisha ya raha niliyoyapata sikuwa na jinsi ya kukubali kuwa naye ili nipate nafuu ya maisha yangu mimi na shangazi yangu. Mr. James ni mwanaume mwenye pesa sana na alitalikiana na mkewe miaka 2 iliyopita kabla hajakutana na mimi. Huyo mkewe walikuwa wamezaa watoto wawili. Nilimaliza sekondari na kwenda 5 na 6. Yeye ndo alikuwa akinisomesha na baada ya hapo nikaenda chuo. Na huko chuo ndio nilikutana na wewe. Kipindi chote hicho nilivyokuwa nasoma nilikuwa napata usumbufu wa wanaume wanaonitaka kimahusiano, lakini nilikuwa nakwepa mitego yao, ila baada ya kufika chuo na kukutana na wewe nilishindwa kuendelea na msimamo wangu na kujikuta nakuwa na mahusiano na wewe kwa sababu nilikupenda sana Idrisa. Na siku zilivyokuwa zinazidi kwenda niliwaza kuachana na Mr. James na kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Kila kitu alichonifanyia Mr. James nilipanga kumlipa nikishapata kazi ili mimi na yeye tumalizane na mimi niwe na mwanaume niliyempenda katika maisha yangu. Kipindi kile nilikudanganya kuwa Mr. James ni baba yangu mzazi. Kiukweli hakuwa baba yangu, bali alikuwa ni mchumba wangu, ila sikutaka ujue hilo na ndio maana nilikudanganya. Baada ya kumaliza chuo, kumbe Mr. James alikuwa kashanishtukia kuwa nina mwanaume mwingine na penzi la huku limenizuzua sana. Hivyo alianza mipango ya ndoa bila mimi mwenyewe kujua, kwani alijua akinishirikisha naweza kukataa ama kutoroka kabisa. Na yeye pamoja na shangazi walishirikiana kukamilisha mipango ya ndoa. Mimi mpaka siku ile usiku tunaongea kwenye simu nilikuwa sijui chochote kile. Siku ya pili yake asubuhi nimeamka, shangazi akanipokonya simu yangu na kuzima kabisa. Alafu akanambia kuwa leo ni siku yangu ya harusi, naolewa na Mr. James. Nilishangaa sana na kuhisi labda ni utani, lakini kumbe ilikuwa ni ukweli, kwani watu walianza kufika kwenye sherehe na mimi nilianza kuandaliwa kwa ajili ya harusi. Mpaka muda wa saa 7 nilikuwa nipo tayari kwa ajili ya kuolewa na nilipelekwa kanisani, na huko nilimkuta Mr. James akiwa kafika yupo na ndugu zake, akiwa yupo tayari kwa ajili ya kuoa. Mchungaji alitufungisha ndoa na baada ya hapo tukatoka kanisani na kukukuta wewe pale nje. Niliumia sana nilivyokuona, ila sikuwa na cha kufanya. Ningekataa kuolewa nisingeweza kulipa gharama za Mr. James alizotumia kwa ajili yangu. Naomba nisamehe sana Idrisa kwa kucheza na hisia zako. Najua ulinipenda na mimi nilikupenda sana, lakini mimi nilikuwa na makubaliano na Mr. James kuwa anisomeshe na kuja kunioa baadaye. Nilitaka kujaribu kumkwepa ili niwe na wewe, lakini imeshindikana na kufanikiwa kunioa. Naumia sana kwa kuona mapenzi yetu yamefika mwisho. Ahadi zote tulizoahidiana zote zimekuwa ahadi hewa. Nakupenda sana Idrisa na sitaacha kukupenda katika maisha yangu yote. Mwili wangu upo kwa James, ila akili yangu pamoja na moyo wangu vipo kwako kipenzi. Nakupenda sana Idrisa, naomba nisamehe sana. Nilishusha pumzi na machozi yalininyemelea machoni kwangu, nikamwambia, kumbe ndio maana yule baba alikuwa akija chuo ulikuwa hutaki nionane naye kwa ukaribu. Ulijua lazima nitakuharibia kwa sababu mimi najua ni baba yako, kumbe alikuwa ni hawala yako. Ndiyo, nilikuwa naogopa wewe na yeye kukutana na ndio maana nilikuwa nakuelekeza kwa mbalimbali, ila naomba nisamehe. Mara simu yake ikaanza kuita, aliangalia anayempigia akaniambia ni Mr. James huyu ananipigia simu.
Naomba niondoke, naomba nikutakie maisha mema, uweze kumpata mwanamke mwenye heri na wewe. Kwa heri. Aliongea Jacqueline na kuanza kuondoka zake. Nikabaki kumsindikiza tu kwa macho. Nilisimama kwa muda pale njiani nikiwa sielewi kitu chochote kile. Baadaye nikaamua kuondoka kurudi nyumbani kwetu. Na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa mimi na Jacqueline kuonana kwenye maisha yetu. Mwisho wa stori yangu.